السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, leo siku ya Alhamisi, tukiwa katika Ramadhani ya 9, tumshukuru Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kuziona siku hizi za Ramadhani. Mpaka hapa tulipofikia, hakuna yeyote katika sisi ambaye haya ni kwa uhodari wake mwingi, wala hakuna yeyote katika sisi ambaye mpaka hapa tulipofika alikuwa na uhakika kwamba tutafika. Kitendo cha kufika hapa ni neema na fadhila na ihsan kutoka kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Basi tumshukuruni Mwenyezi Mungu na tumuombe atuwafikie tuzikamilishe na siku zilizobakia. Tukiwa katika kuendelea na darsa yetu ambayo tumeipa jina Al-Imanu bil Ghaib, kuamini ghaib, na tukiwa jana tulijaribu kuelezea masala ya vitabu vya Mwenyezi Mungu na aya za Mwenyezi Mungu, lakini mlango unaofuatia tulishindwa hata kuanza kwa sababu ya kuchunga wakati. Walillahi alhamdu, siku ya leo tumeiona na tumeafikiwa, tuko hapa. Tutaendelea katika kile ambacho tulikuwa tumekiahidi jana kwamba tutaendelea leo. Ndugu zangu Waislamu, hakuna umma katika umma zilizopita uliomkataa na kumpinga na kumkadhibisha yule mtume wao ila Mwenyezi Mungu aliwaadhibu umma hao, ila wachache katika wao. Ummati nyingi katika ummati zilizopita ambazo ziliwapinga wale mitumi waliopelekwa, Mola wetu Jalla Jalalu aliziadhibu zile umma, ila chache katika hizo ndizo ambazo Qur'ani haikutaja kwamba hizo ziliwahi kuadhibiwa, lakini asilimia kubwa katika umma zilizotangulia na zikawapinga wale mitumi, Mwenyezi Mungu aliziadhibu. Na kwa kuwa sisi hatukuwepo wakati zile umma zikiadhibiwa, wakati zikimkanusha yule mtume, wakati zikiangamizwa, kwa kuwa sisi hatukuwa, jambo hili tunakuwa hatukuliona, ila yatupasa tuliamini, kwa sababu Qur'ani ya Mwenyezi Mungu na ahadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zimelizungumzia jambo lile, na ndio maana tukaziingiza katika al-imanu bil ghaib. Kwa hiyo leo tuko katika al-muakhadha, kupatilizwa watu ama kuadhibiwa watu na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Tukianza kuyathibitisha haya kupitia Qur'an, Mola wetu Tabaraka wa Taala atuambia katika Qur'an, wa in yukadhibuka faqad kadhabat qablahum qaumu Nuhin wa 'adun wa Thamud wa qaumu Ibrahima wa qaumu Lut wa kudhiba Musa. Katika surati Al-Hajj aya ya 42, haya ndiyo ambayo Mwenyezi Mungu ametuambia. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, wa in yukadhibuka, na wakikukadhibisha wewe Muhammad, wakikupinga, wakakukataa, wakakwambia wewe bwana ni kama wale wengine waliopita, nyote gora moja, nyote si mitume wa Mungu, warongo. Wa in yukadhibuka, umma wako wakikukadhibisha, basi si mwanzo. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, faqad kadhabat qablahum qaumu Nuhin, elewa ya kwamba kabla yao kukupinga watu wa Nuhu tayari waliwahi kumpinga Nabii Nuh. Na juzi katika kuzungumzia al-qurunul ula tulikizungumzia kisa cha Nabii Allah Nuhu kwa kiasi tulichojaliwa. Sasa Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, wewe Muhammad ukipingwa usibabaike, haya mambo hayaanzi na wewe. Nuhu kabla yako alipingwa, mtume wa kwanza huyo. Wa Adun wa pili huyo alipingwa. Wa Thamud, Thamud pia walipinga. Wa qaumu Ibrahima, na hata watu wa Ibrahim pia walimpinga Ibrahim. Wa qaumu Lutin, watu wa Luti walimpinga Luti. Wa kudhiba Musa, na alikadhibishwa vile vile Nabii Musa alaihim afdalu salati wassalam. Mwenyezi Mungu amtajia mtumi msururu wa manabii kabla yake waliopingwa. Wewe ukipingwa siku moja ni nini? Akitokea mtu siku hiyo akakuita wewe mrongo ni nini? Mitume wa Mwenyezi Mungu wameitwa zaidi ya hivyo, na kuitwa wendazimu wameitwa. Lakini baada ya yote Mwenyezi Mungu amwambia mtume, usiwe na wasiwasi unapoona wapingwa, tambua kwamba kabla yako walipingwa, walipingwa, walipingwa. Kaumu Nuh ndio wa kwanza aliotajwa hapa. Baadhi ya ulama wasema Nuhu ni jina la ule mtume, wale watu wake walipawa jina lake, lakini walikuwa na jina lao. Yani leo Muhsin, mimi nimepelekwa mahali, wale watu niliokuwa pale nawafundisha ikabidi waitwe watu wa Muhsin, lakini ukweli wa maneno wale watu walikuwa na jina lao pale, ila kwa kuwa mimi kama kiongozi nimepelekwa ikabidi waitwe watu wangu mimi, lakini wana lao. Baadhi ya wanazuoni wasema jina lao hawa walikuwa wakiitwa Banu Rasib, watu wa Nabii Allah Nuh, Banu Rasib, lakini jina hili likapotea, likatambulika zaidi jina la mtume, ikawa waitwa watu wa Nuhu kwa sababu mtume aliopelekwa kwao alikuwa akiitwa nani? Nuh alayhi salam. Mtume wa pili aliyotajwa hapa ni Ad, na Ad sio jina la mtume mwenyewe, tofauti na kwenye Nuhu. Nuhu yeye ndiyo mtume, watu wake wakapewa jina lake wakaitwa qaumu Nuh. Lakini ukija kwenye Ad, Hawa sio jina la mtume kwamba kulikuwa na mtume aitwa Nabii Adi. La, Ad ni jina la wale watu, hawa wameitwa kwa jina lao sasa, ambapo Ad kama wanavyotaja muarikhuna ni jina ambalo larudi kwa babu yao fulani, ambaye huyo babu yao ametokana na mtoto wa Nabii Nuh alayhi salam, kama tulivyotaja juzi kwamba watoto wa Nabii Nuh ndio walioieneza dunia. Huyu Ad ni bwana ambaye alikuwa jina lake akiitwa Adun ibnu Ausin ibni Arim ibni Sam. Sam ni ibni Nuh. Kwa hiyo ni babu yao katika jumla ya mababu kama wanne namna hii kutoka kwa Nabii Allah Nuhu. Sasa ile jamii ikaitwa kwa jina lake, na utaona wewe hata kwetu huku baada ya baba kuzaa watoto wanne kwa mfano, wale wanne akatokea mmoja akawa ana tofauti na wale wenzake, kama ni kiuwezo, kielimu ama vinginevyo, ile familia yote ikapewa jina lake ule, ikaitwa hii ni familia ya fulani. Kwani kabla ya yule fulani hakukuwa na watu? Mbona ile jina isiende kwa wale watu wa nyuma, imeenda kwake? Kwa sababu huja ikatokea mtu akapawa tofauti, akawa ni mtu labda aliweza kuwakusanya watu, ni mtu labda alikuwa ana tofauti na wengine, watu wakawa jinasibisha kwake, sisi ni familia ya fulani, sisi ni familia ya fulani, kisha ile familia ikatanga kwa jina lake, na ilhali kabla ya yule ilikuwa hiyo familia inao jina tayari. Sasa hawa wakatangaa kwa jina la Ad, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtume aliowapelekea alikuwa ni Nabii Allah Hud. Kwa hiyo Ad sio jina la mtume, mtume wao akiitwa nani? Hud. Na ndio Qur'ani ilikuwa ikimaarifisha huyu kama ndugu yao. Ukisoma katika baadhi ya aya Mwenyezi Mungu asema wa ila adin akhahum huda, hawa Ad tuliwapelekea ndugu yao ambaye ni Hud. Hud ameitwa ndugu yao kwa sababu ni familia moja na hawa, na walimpinga. Mtu katika familia yenu kabisa aje kuwaongoza, wakamkataa namna ile ile. Ad hawa ni wapili waliotajwa waliompinga mtume wao ambaye ni Hud. Watatu waliotajwa katika aya hii ni Thamud. Thamud sio jina la mtume. Thamud ni jina la wale watu pia. Wanazuoni wasema ismun min asma'i jududihim. Hii Thamud ni moja wa majina ya mababu zao pia, ile kizazi kikaitwa Thamud, lakini mtume wao ni Nabii Allah Saleh. Kwa hiyo Nuhu ndo ambaye watu wake wamepata jina lake. Watu wa Nuhu, mtume mwenyewe aitwa Nuhu. Lakini Ad, mtume haitwi Ad, na Thamud, mtume haitwi Thamud. Ad mtume wao ni Hud, na Thamud mtume wao ni Nabii Allah Saleh. Kabisa aliyefuatia kutajwa katika aya hii ni Ibrahim. Mwenyezi Mungu amesema wa qaumu Ibrahim. Ibrahim pia watu wake walimpinga, lakini hawa walipatiwa jina lile lile la Nabii Ibrahim, wanaitwa qaumu Ibrahim. Na Nabii Ibrahim amepita sehemu kadhaa katika kuongoza kwake, amepita Kanaan, amepita Misri. Hakuwa ameketi mahali pamoja Nabii Allah Ibrahim, bali baadhi ya riwaya katika tarikhi zasema kwamba Nabii Allah Nuhu na Nabii Allah Ibrahim, alikuwa Nuhu ni mtoto wa ndugu yake Ibrahim. Yani Nabii Allah Nuh alikuwa ni mtoto wa ndugu yake Ibrahim. Ukikifuata kizazi cha Ibrahim utakuwa mpata mmoja ambaye ni ndugu yake Ibrahim ndiye aliyemzaa Nuh. Ibrahim alayhi salam alipoamua kugura katika mji, nafikiri ni Kanaan, kuenda mji mwingine, katika walioamua kumfuata ni Nuh, ambaye akawa kiusawa atakuwa yamfuata babake kwa sababu ni ndugu yake babake. Akamfuata Nabii Ibrahim, wakaenda pamoja. Alipochaguliwa Nabii Allah Nuhu kwamba ni mtumi, ikawa kuna sampuli ya mvutano baina ya wale wanaomfuata Nuhu na wanaomfuata Ibrahim. Hapo ndo Ibrahim akampatia wazo, Akamwambia mimi naona tungeli tofautiana kidogo, mimi nikawa mji mwingine na wewe mwingine. Na ndio wakawa miji mbalimbali wakati mmoja. Lakini na ndio maana malaika waliokuwa waenda kuangamiza watu wa Nuhu kwanza walipita kwa nani? Kwa Nabii Ibrahim alaihim afdalus salati wassalam. Waliofuatiwa kutajwa ni kaumu Lut. Hawa walipewa jina la na mtume wao, mtume wao akiitwa Luti. Na kwa bahati mbaya, kama wanavyosema muarikhuna, si rahisi, yani haijasikika mtoto kupewa jina la mtume huyo. Yani hakuna mtoto anayeitwa Luti. Ibrahim wako, Nuhu wako, Muhammad, Isa, Musa, Daud, Suleiman, wote ni majina yako hayo, lakini Luti hupati. Sasa baadhi ya watu wakachukulia kana kwamba yaonekana hili jina mbaya, ukimuita mtoto wako Lutu ni kile kitendo. Kumbe la, Nabii Allah Lutu lile jina si kile kitendo, lakini ilipokuwa kile kitendo jina lake la fanana ambacho ni liwato. Wanasema asli ya neno la Lutu limetokana na latwa ya Lutu, yani kuambatana kitu na kitu. Kwa hiyo ilipokuwa jina hilo ni lake na kile kitendo cha wale kikawa kina kuambatana nacho, ikawa kile kitendo kimepata jina la kuambatana na ule mtume alikuwa tayari ana jina hilo. Watu wakaona kama kwamba ameitwa Lutu kwa sababu kile kitendo, wakalizira lile jina, ikawa hawalipi watoto wao. Lakini si ishara ya kwamba jina hili ni baya. Yaani kutoitwa mtoto Lutu si kwamba Lutu ni jina baya, ni sawa sana kuitwa Ibrahim na majina mengineo, yote ni majina ya mitume ya Mwenyezi Mungu. Lakini wako mitume ya Mwenyezi Mungu ambao majina yao hakujaitwa mtu mwingine, si Lutu peke yake, wako, lakini si ishara ya kwamba ni jina baya. Watu wa Nabii Lutu wakaitwa jina la mtume wao Lutu, lakini hao walikuwa wakijulikana kwa vijiji vyao maarufu walivyokuwa wakiishi, Sadum na Amura, vijiji viwili hivi vilivyokuwa vikiitwa hivyo, Sadum wa Amura. Baadhi ya watu leo viita Sodoma na Gomora, ambapo ni vijiji ambavyo ndivyo vilivyokuwa yale mambo machafu na maovu yakifanyika. Kisha waliomaliziwa kutajwa katika aya, Mwenyezi Mungu amesema wakudhiba Musa. Ndugu zangu, haya majina yaliyotajwa ya mitume na wakatajwa umma wao kwamba wamewapinga wale mitume, lengo si kujua kwamba wamewapinga, lengo ni kwamba Mwenyezi Mungu aliwaadhibu. Watu wa Nabii Allah Nuh waliadhibiwa, Ad waliadhibiwa, Thamud waliadhibiwa, ila watu wa Ibrahim ndio haijapokewa kwamba waliadhibiwa, ingawaje walimtupa kwenye moto. Lakini kadhalika Lut waliadhibiwa na watu wa Musa pia nao waliadhibiwa. Lengo la kuisoma aya hii si kujua walipinga, ni kujua kwamba walipatilizwa. Na sisi tuko katika kusoma mambo haya almuakhadha, kwamba ingawa hatukuona, lakini Qur'ani ya Mwenyezi Mungu imetujuza kwamba waliowapinga mitume waliadhibiwa, na sisi jambo hili hatupasa tuliamini. Na ndio maana ukienda katika surati Qaf aya ya 4, Mwenyezi Mungu asema kullun kadhaba rusula fahaqqa wa'id, kila mmoja alimpinga mtume, wote hao, kullun yani kullu wahidin minhum, kila mmoja katika wao alimpinga mtume, fahaqqa wa'id, yakastahiki makemeo yangu, yale nilowakemea yakastahiki kuwapata. Sasa walipatwa na nini hao waliowapinga mitume? Mwenyezi Mungu katika sehemu nyingine aya iliyoko kwenye surati al-Ankabut, Mwenyezi Mungu asema fakullan akhadhna bidhambihi. Hapa ndio tuingia rasmi kwenye almuakhadha. Hawa watu kila mmoja Mwenyezi Mungu alimpatiliza. Akhadhna ndio almuakhadha. Fakullan akhadhna bidhambi, kila mmoja tulimpatiliza kwa makosa yake. Kila alompinga mtumi haikuwa rahisi, Mwenyezi Mungu alimuadhibu. Mwenyezi Mungu asema Faminhum man arsalna alaihim hasiba, katika wao kuna ambao tuliwatumia vijiwe, yani changarawe, zikawa zawapija wanakufa. Ndio huko kupatilizwa. Na wewe hukuwa wakipatilizwa, lakini ukiwa na shaka waitilia shaka imani yako, kwa sababu yalosema haya ni Qur'ani, wewe una shaka na Qur'ani? Walitumiwa vijiwe vikawapija. Wanazuoni katika kutaja hawa nkina nani, wasema hawa ni qaumu Lut. Mwenyezi Mungu asema fa amtarna alaihim matara, tuliwateremshia mvua. Sehemu nyingine matara min sijil, hivi mvua iliyowateremkia ilikuwa mvua ya vijiwe. Sehemu nyingine musawamatan inda rabbika lilmusrifin, vile vijiwe vilikuwa vimetiwa alama kama vile wale ashabul fil, wale ashabul fil waliokwenda kutaka kuivunja Al-Kaaba katika mwaka aliozaliwa Mtumi. Walipofika pale, babu yake Mtumi sallallahu alaihi wasallam Abdul Muttalib aliwaacha, akawaambia hii nyumba ina mwenyewe, kwa ajili hiyo sisi hatutopambana na nyinyi, bali mutapambana na mwenyewe. Watu wa Maka walikaa kando, nyinyi mmekuja kuivunja ile pale, nendeni mkavunje. Yule ndovu badala ya kuenda mbele akawa hataki tena kuenda sasa, kwa sababu hapa pana makatazo ya Mwenyezi Mungu ambao watu hawaelewi. Kilichotokea baada yake nini? Ilivyosema Suratul Fil, Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlilin wa arsala alaihim tayran ababila tarmihim bihijaratin min sijilin. Mwenyezi Mungu alituma nyuni, ndege, kila mmoja ana jiwe kwenye mdomo, kijiwe kidogo tu kama saizi ya gololi namna hii. Kile kijiwe kina alama cha moto, hata ukakimbia maadam ni chako kitakufuata tu na kitakuangukia na utakufa hapo hapo. Watu walikufa kama nzige, walikufa kama parare, wamelala kwenye ardhi kwa sababu ya kuingilia katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza. Sasa hawa watu wa Lutu hawa waliteremshiwa mvua ya mawe. Yale mawe musawamatan inda rabbika lilmusrifin, yalikuwa yamechorwa jina la mtu, linaposhuka hata ukakimbia utaliona la kufuata namna hivyo, la kufuata paka likupate, kwa sababu lako. Ukilikimbia liende kwa nani? Na lako. Kwa hiyo la kufuata kama lenye macho namna hii, yuko wapi huyu bwana, amekwenda vipi, paka likuangamize. Na haikutosha, Mwenyezi Mungu pia alimtuma Sayyiduna Jibril, aliichota ile ardhi akainua juu. Soma katika kitabu Aljarimatul Khuluqiyya Qaumu Lut uone adhabu aliyopewa. Waliinuliwa juu mpaka wakakaribia mbingu, ikawa kuku akiwika katika ile ardhi yao utadhania yuawika wingu wa kwanza kwa namna walivyo hapo. Kisha wakageuzwa, kisha wakaletwa. Hawakuachiliwa waje wenyewe, labda watakuja kidhaifu dhaifu, mara hewa imewapeleka huku, waliletwa bup, wakanyamazishwa. Mwenyezi Mungu asema tukajaalia juu yake ni chini yake na chini yake ni juu yake, yani wakageuzwa kichwa chini maguu juu. Nini? Kwa sababu ya kumpinga mtumi wao Lut na kuendeleza vitendo viovu walivyokuwa navyo. Na sisi ni lazima tuamini kwamba hawa waliadhibiwa hivi, na yoyote anayekuwa na mwenendo huu yatampata yaliyowapata wao, ajilan am ajila. Itoshe tu kwamba hapa duniani mtu mwenye kufanya kaumu Luti hata akijiona yuko salama, itoshe kwamba akifa atafufuliwa na wao. Sasa raha hiyo, ndio kafufuliwa na watu walioangamizwa.
Na haya mambo ya mwanamume kumuingilia mwanamume mwenzake mpaka leo yako, wacha kwamba yako yamekuwa mabaya zaidi kuliko wakati ule. Hivi sasa yapigiwa na debe. Nyinyi nchi maskini maskini ambao mwaishi kwa kutegemea misaada kama sisi Kenya hapa, mkiwa hamtopitisha mambo haya, tunakatiza mambo yetu ya kuleta misaada na pesa, na sisi tutakufa. Sasa ubidi jamaa waanze kuhanyahanya, wengine wakapitisha pitisha, walillahi alhamdu kwetu huku tulipona, lakini wako ambao walifuatanisha. Yani nyinyi mkiharibika lazima na dunia nzima ifanye nini? Iharibike. Mambo yamekuwa yalazimishwa watu kuyafanya. Tena basi wana na haki zao. Kuna haki za kaumu Luti. Ukimkuta yule mwanamume ambaye ndo anayefanyiwa kile kitendo, halafu wewe uingilie, aweza kukushtaki na ukafungwa bwana. Ana haki zake yule. Huyu kiongozi wa sasa wa Amerika huyu Biden, sio? Baada ya kushinda, alipokuwa akichagua chagua viongozi, si alisimama mmoja katika wao katika waliochaguliwa, akasema mimi nashukuru kwamba kwa mara ya kwanza tumempata rais anayetujali sisi watu wa kufanya mapenzi wa jinsia moja. Huyu rais mpya huyu. Twashukuru, mimi najifakhiri kwamba ameniona katika wenye kuweza kulifanya jambo hili, wenye kusimamia hii wizara, na amenichagua na mimi ni katika watu wa sampuli hiyo, na mume wangu yule pale. Yule mwanamume akaonyesha ishara, wamevaa maski eh? Akaonyesha ishara kwamba niko hapa, niko hapa. A'udhu billahi minash shaitani arrajim. Huu ni ushaitani, huu ni ushaitani. Lakini leo kuna lingine sasa ambalo jamaa walipoona mwanamume kwa mwanamume nao ni nzito, ni hatari, wakaona wacha tuende kwa wanawake. Kwa hiyo imekuwa ni mashindano kabisa, watu kuingilia wanawake kinyume cha maumbile. Na ndugu zetu wamekuwa wayashabikia mambo haya mpaka hawana haya. Kesi na mashtaka za tujia sisi katika madaris zetu, na wakati mwingine tunapokuwa tusikiza kesi za mambo ya ndoa, mke amemkimbia mume. Haya, lesh, mbona amemkimbia? Kwa sababu ni hiyo, mume amefikia mahali hapati usingizi mpaka yule mke wake alale kimgongo mgongo, kisha yeye aweke kichwa chake pale juu ya makalio yake, ndio atapata usingizi. Haya, wewe angalia sasa, hasi mara tena sasa maangamivu. Wakati Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam haya ameyapigia marufuku kama namna yale kule, haya pia sana yale ni kaumu Luti tu, hakuna tofauti, ni mume ni mke, ni ile moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza katika hadithi mbalimbali, Mwenyezi Mungu hatomtizama mtu huyo, ana laana. Ngapi hadithi hizo? Lakini sasa mtu haelewi, haswa akiona kwamba marafiki zangu wamenisifia hivi na hivi, wacha na mimi niende. Tujiepusheni na mambo haya ndugu zangu, haya mambo yaangamiza na mwisho wake ni mbaya. Kaumu Luti wakapelekewa adhabu hii kwa matendo yao hayo. Mwenyezi Mungu asema wa minhum man akhadhathu sayha, kuna ambao tuliwapatiliza. Akhadhathu ndio almuakhadha, kuna ambao tuliwapatiliza kwa ukelele, yani walipigiwa ukelele mmoja wakaanguka hapo hapo wakafa bila ya wasiwasi wowote, kwa ukelele tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataja watu kama hawa katika sehemu kadha kadha za Qur'an. Kadhabat Thamud wa Adun bilqari'a fa amma Thamudu fa uhliku bitaghiya. At-taghiya ndio kelele.
Wanazuoni katika hawa walioangamizwa kwa kelele wametaja watu wawili, wengine wasema ni hawa, wengine ni hawa, wengine wasema ni Thamud, wengine wasema hawa ni watu wa Shuaib ndio walioangamizwa kwa ukelele. Lakini usawa ni kwamba wote wawili waliangamizwa kwa kelele. Thamud waliangamizwa kwa ukelele, watu wa Shuaib waliangamizwa kwa ukelele, na wote ni kwa sababu ya kuwapinga mitume wao waliopelekwa kwao. Mwenyezi Mungu asema wa minhum man khasafna bihi al-ardh, kuna ambao tuliwadidimiza katika ardhi. Hizi zote ni sampuli za adhabu. Kuna ambao walipelekwa chini na bado wenda. Wengine wanazuoni wasema hawa ni huyu ni Qarun, huyu ndo ambaye alididimizwa katika ardhi. Qarun alikuwa katika zama za Nabii Musa na alikuwa katika wafuasi wake pia. Inna Qaruna kana min qaumi Musa, alikuwa katika wafuasi wa Nabii Musa, lakini mali haina adabu. Alipokuwa amemtiriri Musa amwombee Mungu apate mali, na Nabii Musa akamwombea na mali akapata. Kilichofuatia nini? Ni kumpinga ule aliyomwombea ile mali. Mambo yalipokwenda zake zikafika, Mwenyezi Mungu alimdidimiza chini ya ardhi, na bado yuadidimia kama ilivyo katika hadithi ya Mtume, baina ya kuwa kuna mtu mmoja ametoka katika mapambo yake, Mwenyezi Mungu alimdidimiza katika ardhi, fahuwa yatajaljalu fihi ila yaumil qiyama, azama tu mpaka kiyama kitakaposimama, yateremka tu. Ni katika jumla ya sampuli ambazo Mwenyezi Mungu alipatiliza nazo watu. Mwenyezi Mungu asema wa minhum man aghraqna, katika wao kuna ambao tuliwagharikisha, kuna ambao tuliwazamisha baharini, ambao hawa ni maarufu ni Firauni na jeshi lake, ambao walijiona bahari yetu, kumbe bahari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Musa na watu wake wakapita, Firauni na watu wake wakagharikishwa. Ni katika jumla ya mapatilizo ambayo Mwenyezi Mungu alipatiliza nayo wenye kuwapinga mitume. Kisha baada ya Mwenyezi Mungu kutaja hizi sampuli zote, akasema namna hii, wama kana Allahu liyadhlimahum, tambueni kwamba Mwenyezi Mungu alivyowaadhibu hivi hakuwa yuwadhulumu hawa. Hawa walikuwa wajidhulumu wenyewe hawa. Mtu yoyote anayeadhibiwa na Mungu ni yeye mwenyewe atakayeingia motoni. Ameingia kwa sababu gani? Yeye mwenyewe. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Alikuwa achague, ashaonyeshwa, wewe ukiswali utakwenda peponi, usiposwali utakwenda motoni. Hakuswali, amedhulumiwa huyo, akichomwa. Na alikuwa ajua, ameambiwa ukimwamini Mtume Muhammad utaingia peponi, usipomwamini utaingia motoni. Hakumwamini, akiadhibiwa huyu adhulumiwa? Hadhulumiwi. Ni kama mwizi, ukiiba tutakukata kiganja cha mkono, usipoiba utaishi salama. Akaiba, tunapomkata kiganja cha mkono tutamdhulumu. Amejidhulumu mwenyewe yule mtu, hakudhulumiwa na yoyote. Ndio haya Mwenyezi Mungu anayoyasema. Hizi adhabu alizopewa hakuna aliokuwa yadhulumiwa hapa. Hawa walikuwa wamejidhulumu hao wenyewe. Lakini kuna kitu muhimu ambacho tutakaniwa tukifahamu. Mwenyezi Mungu anapowaangamiza waliofanya makosa, wale ambao hawakufanya akawaacha, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hii ardhi Mwenyezi Mungu hawataki wenye kufanya makosa. Ndio maana. Na ndio maana sehemu nyingine Mwenyezi Mungu akatuambia, walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-ardha yarithuha ibadiya salihun. Tulishaandika sisi katika vitabu vya zamani, baada ya kuwa tumeandika katika al-lawhul mahfudh min ba'di dhikr, tulikuwa tushaandika katika lawhul mahfudh na kwenye vitabu zamani pia tuliandika kwamba hii ardhi wataishi wale waja wetu wema, wale yarithuha ibadiya salihun, wale ambao ni waovu, wale ambao wapinga mitumi watakwenda tu, kwa sababu ardhi itasimamiwa na wale ambao ni wema. Na ndio maana kiyama hakitosimama mpaka hawa waovu kwanza wamalizike, ardhi itengee kama tutakavyokuja sema mbele, ardhi itengezwe na Al-Mahdi Ardhi ije itengezwe na Nabii Allahi Isa. Baada ya kutengezwa kukawa na wema, ikarithiwa ardhi na waja wema. Hini baada ya hapo wale waja wema wakiondoka, kiyama kitasimama juu ya wale waliobakia. Na Mtume akatwambia wala taqumu saatu illa ala shirari lkhalq, kiyama hakitosimama illa kwa wale viumbe wa shari zaidi, ndio kiyama kitasimama kwao, kwa sababu ardhi lazima irithiwe na waja wema. Dhulma zilizoko sasa zitaondoka, kama ambavyo kadiri tunavyoendelea mbele tutakuja kuyaelezea haya yataondoka vipi. Mtume ashaeleza zitaondoka, ardhi itarithiwa na waja wema. Ndugu zangu, je, Mwenyezi Mungu aya adhabu huipeleka tu? Yaani Mwenyezi Mungu huipeleka tu adhabu, au huwa mpaka wale watu wasababishe ndio ile adhabu ije? Bila shaka ni mpaka watu wasababishe. Na ndio Mwenyezi Mungu akatwambia inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu habadilishi neema alizowapa watu, hawaadhibu, hawaangamizi mpaka wao kwanza waanze kubadilika, waanze kufuata sababu za kuangamizwa, kufuata sababu za adhabu. Mwenyezi Mungu atawaadhibu. Kwa ajili hiyo ndugu zangu, kwa sababu leo tunataka tujaribu tuchukue milango miwili ambao jana hatukuichukua katika masala haya almuakhadha. Hapa tutapumzika kwa sababu kile kipande tunachokitaka kifahamike kimefahamika, kwamba Mwenyezi Mungu katika kila jamii iliyompinga yule mtume, Mwenyezi Mungu hakuiacha, aliadhibu. Na kama ambavyo sisi hatukuwepo walipokuwa wakiadhibiwa, lakini Qur'ani ikatuelezea, basi ni lazima sisi tuamini kwamba hawa watu walikuwepo na kweli Mwenyezi Mungu aliwaadhibu na aliwaangamiza kwa yale waliokuwa nayo. Twende katika sehemu nyingine ambayo ndio tutakaokamilishia darasa yetu ya leo. Katika jumla ya al-imanu bil ghaib ni kuyaamini mambo ambayo mtume aliyatabiri kwamba yatatokea kabla hajatokea. Mambo ambayo mtume alitabiri na akaeleza yatakuwa haya kabla hayajawa. Muislamu atakiwa ayaamini kuanzia pale mtume aliposema kabla hayajawa. Usikae ukasema nina wasiwasi paka liwe ndo niamini. La, ni uamini kabla halijawa, kwa sababu mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama ameelezea kwamba hili jambo litakuwa. Kwa hiyo katika al-imanu bil ghaib ni kuyaamini mambo ambayo mtume alielezea yatakuwa, na katika jumla ya mambo hayo ni haya matatu manne tugusie. Mtume sallallahu alaihi wasallama katika mambo ambayo aliyaeleza yatakuwa na yakawa, Mtume alipokewa akisema al-khilafatu min ba'di fi ummati 30 sana, ukhalifa baada yangu katika umma wangu utakwenda kwa miaka 30. Thumma yakunu thumma takunu mulkan Allah, kisha itakuwa ni ufalme wa kung'ata na meno, yani itakuwa si khilafa tena, ni ufalme sasa, watu warithishana ufalme. Mtume kabla hajafa aliwahi kutabiri kuhusu khilafa kwamba yeye akiondoka kutakuwa na khilafa, na hii ni khilafa ile ambayo iko kwenye haki, yafuata mwenendo wa mtume, itakuwa kwa muda wa miaka 30 kuanzia kufa mtume. Miaka 30 ikiisha, unaofuatia hapo ni ufalme. Kama kweli ndivyo ilivyokuwa, khilafa baada ya mtume ilikuwa miaka 30 tu. Ukienda katika wanazuoni wanavyopiga hisabu ili uipate miaka 30, wanazuoni wasema Sayyidina Bakar radhiallahu anhu alikuwa khalifa kuwaongoza Waislamu kwa muda wa miaka 2 na miezi 3. Sayyidina Bakar alikuwa khalifa kwa muda wa miaka mingapi? 2 na miezi 3 akafa. Kwa Sayyidina Bakar hakuongoza sana, ndiye aliongoza muda kidogo katika wale wanne. Baada ya Sayyiduna Abu Bakr, aliyekuwa khalifa ni Sayyiduna Umar. Sayyidina Umar alikuwa khalifa kwa muda wa miaka 10 na miezi 6. Sayyidina Umar aliongoza miaka mingi kumliko Sayyidina Bakar. Sayyidina Bakar miaka 2 tu na miezi 3. Sayyidina Umar alikuwa khalifa kwa miaka 10 na miezi 6. Ukipiga hesabu miaka 10 ya Sayyidina Umar na miaka 2 ya Sayyidina Bakar ni miaka mingapi hiyo? 12. Na ukichukua miezi 3 ya Sayyidina Bakar na miezi 6 ya Sayyidina Umar utaipata ni miezi mingapi? 9. Kwa hiyo jumla kwa hawa makhalifa wawili tumefikisha sasa miaka 12 na miezi mingapi? 9. Tuishike hiyo 12 miezi 9. Twende kwa Sayyiduna Uthman. Sayyidina Uthman alikuwa khalifa wa Waislamu kwa miaka 12 kamili bila kuzidi wala kupungua. Kwa hiyo Sayyidina Uthman alitawali miaka mingi zaidi kumshinda Umar. Umar alimshinda Abubakar. Alikuwa khalifa kwa miaka 12. Kule tukishika hesabu tulikuwa tuna miaka mingapi? 12 na miezi mingapi? 9. Tuchanganye na hii miaka 12 ya Sayyidina Uthman, itakuwa miaka mingapi hiyo? Miaka 24 na miezi 9. Na Mtume amesema khilafa ni miaka 30. Na sisi tumefika miaka mingapi sasa? 24 na miezi 9 tuko kwa Sayyidina Uthman. Twende kwa Sayyidina Ali, khalifa wa nne katika al-Khulafa ar-Rashidun. Sayyidina Ali alikuwa khalifa wa Waislamu kwa miaka 4 na miezi 9. Miaka 4 na miezi 9. Kwa hiyo Sayyidina Ali hakutawali muda mrefu pia, ameshindwa na Uthman, lakini amemshinda Sayyidina Abubakar. Abubakar wake ulikuwa ni kidogo. Haya, miaka 4 na miezi 9, tuishike kwanza hii miaka 4. Tuijumlishe kule kwenye miaka yetu mingapi? 24 na miaka 4, jumla itakuwa mingapi? Miaka 28. Haya, tuchukue hii miezi yake 9 ya Sayyiduna Uthman, tuijumlishe na ile miezi yetu kule tulikuwa na miezi mingapi? 9. Miezi 9 na miezi 9 jumla ni miezi 18. Miezi 18 ni mwaka mmoja na miezi 6. Kwa hiyo mwaka mmoja tukiujumlisha kwenye zile 28 tuna miaka 29 na miezi 6. Mpaka tukifika kwa Sayyidina Ali ni miaka 29 na miezi 6. Kumebakia miezi mingapi kutimia miaka 30? Miezi 6. Wanazuoni wasema hii miezi 6 ndiyo miezi kamili aliyokuwa khalifa Sayyiduna Al-Hasan ibn Ali radhiyallahu anhuma. Sayyidina Al-Hasan alikuwa khalifa wa Waislamu kwa miezi 6, kisha akaachia uongozi akamwachia Muawiya. Kuanzia hapo ndio ufalme ulipoanza. Sayyidina Al-Hasan alikuwa khalifa kwa miezi 6 ile iliyobakishwa kule kwa Sayyidina Ali kule miaka 29 na miezi 6, bado miezi 6 ifikie miaka 30. Na Sayyidina Al-Hasan alikuwa khalifa kwa miezi 6 kamili. Baada ya kufa Sayyidina Ali, watu walimchagua Sayyidina Al-Hasan, lakini kukawa na vurugu za kisiasa, ikawa Muawiya kuna maneno yanaendelea, wakaandikishana mkataba na Sayyidina Al-Hasan kwamba mimi nitakuachia uongozi, haina haja Waislamu wafe, huknan lidimai lmuslimin, mimi nitazihifadhi damu za Waislamu, manake mimi Hasan ni Muislamu na jeshi, wewe Muawiya ni Muislamu una jeshi, mimi nimechaguliwa na wewe adai umechaguliwa. Manake ilikuwa ni madai.
Mimi ni kijana jeshi langu na wewe kijana jeshi lako, watakaokufa nkina nani hapa? Waislamu. Kwa hiyo haina haja tumwage damu za Waislamu. Mimi nitaachia uongozi, wewe kuwa kiongozi, hakuna neno hapo. Alikuwa amefikisha miezi 6, lakini kwa sharti, ukifa wewe uongozi urudi kwetu sisi, awe ndugu yangu Hussein. Ukifa wewe kiongozi awe Sayyiduna al-Hussein alayhi salam. Lakini Muawiya sivyo alivyofanya, alimpatia uongozi mwanawe Yazid ibn Muawiya, kama ambavyo haya utayapata kwa urefu katika tarehe. Lakini tunapotaka sisi wapi ni kwamba kuanzia Muawiya ilikuwa si khilafa tena, ilikuwa ni ufalme, na ndio maana alipokuwa yuafa akampa mtoto wake. Sasa mambo yakaanza kuenda namna hiyo, Muawiya, Yazid ibn Muawiya, sijui Muawiya ibn al-Hakam, sijui nani Marwan, Abdul Malik ibn Marwan, zikawa zaendelea sasa mpaka ikafika kwa Sayyiduna Umar ibn Abdul Aziz. Huu ni utabiri uliotabiriwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla uwe, na waumini wale ambao walikuwa wakati ule utabiri ukitolewa waliuamini kabla haujakuwa, ingawaja sisi ushakuwa tayari, lakini pia lau tungelikuwa wakati ule uwe, tulikuwa twastahiki tuuamini, kwa sababu aliosema ni nani? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Achilia mbali jambo hili, Mtume sallallahu alaihi wasallam amepokewa akisema, idha futihat misru fastausu bilqibti khaira, Misri itakapokombolewa ikawa ni nchi ya Kiislamu, Makibti wausieni khairi. Mtume alisema maneno haya wakati huo, yasema Misri bado haijakombolewa, hakuja kuna fathi, haijafitahiwa Misri. Mtume asema itakapofitahiwa, fastausu bilqibti ama bilaqbati khaira. Alaqbat ndio wale wanati wa Misri, wale ndio kabila la Firaun wakiitwa Makibti. Firauni ametokana na kabila hilo wakiitwa nini? Makibti, ambao ndio hawa wenye Misri hao. Mtume asema Misri ikikombolewa, wale Makibti kaeni nao vizuri. Baadhi ya riwaya zasema kwa sababu wao watakuwa usaidizi juu ya Uislamu, hawa wa Misri hao. Mtume aliposema maneno haya bado Misri haijafitahiwa, ilifitahiwa baada ya Mtume kufa, na yakawa yale yale Mtume aliyoyasema, ilifitahiwa na naam, waliwapokea wale wenye kufanya fathi kama ndugu zao. Wakati huo Misri yaongozwa na yasimamiwa na daula ya Kirum, na daula ya Kirum na wale wa Misri wakati ule walikuwa dini moja, lakini wakawathamini Waislamu ambao ni dini tofauti na wao kushinda walivyowathamini wa Rome ambao ni dini moja na wao, na wakaingia katika Uislamu vizuri. Wa Misri walimiminika katika Uislamu mpaka baadhi ya viongozi wa khilafa ya Bani Umayya wa ufalme huo wakawa wanawaandikia lazima watoe jizia, watoe kodi vile vile, kwa namna wanavyoingia wengi katika Uislamu. Nenda kasome katika tarehe utayaona haya. Lakini Mtume alitabiri kwamba hawa wa Misri wataingia katika Uislamu, kwa hiyo tukae nao vizuri. Baadhi ya wanazuoni wasema Mtume alihusia katika baadhi ya riwaya, Mtume alisema fa inna lahum dhimmatan wa rahima. Wanasema Mtume alihusia waekwe vizuri, waangaliwe, kwa sababu katika wao wa Misri ndiko alikotoka mamake Ismail ambaye ni mtoto wa Nabii Ibrahim, alitoka katika kabila la Makibti. Bali wengine wanasema hata mamake Ibrahim mtoto wa Mtume, mtoto wa Mtume Ibrahim ambaye alifariki, ambaye mamake ni Mariatul Qibtiya, wanasema pia alikuwa ametokana na Makibti. Kwa hiyo uko huu usemi unaosemwa na wanazuoni kwamba Nabii Ibrahim alipomzaa Ismail, Ismail alikuwa ametokana mamake na hawa Makibti. Na iko riwaya pia kwamba mtoto wa Mtume ambaye ni Ibrahim Aliyemzaa na Maria, wale wengine wa Mama Khadija wale sita. Huyu Ibrahim ambaye alimzaa na Maria Tulqibtiya, mamake huyu Maria alikuwa tokana na hao hao maaqbat Maqibti. Lakini tunapopata sisi ni wapi? Ni kwamba Mtume alitabiri na yakawa. Sehemu nyingine katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema satakunu ahdathun wa fitnatun wa furqatun wa ikhtilafun fa in istata'ta an takuna almaqtula lalqatila faf'al. Jamanini, huko mbele kutakuja tokea ikhtilafu nyingi, matukio mengi, fitna nyingi, watu watafarikiana sana. Tumesema watu watakuwa kiwana. Ukiweza wewe kuwa aliyeuliwa sio aliyeua, ni bora uwe aliyeuliwa kuliko kuwa aliyeua. Tumesema watu watakuja kuuana ovyo ovyo. Na haya sasa ni yetu haya, kama yalipita na bado watu wauana ovyo ovyo. Takriban kila nchi ya Kiarabu ina vita, watu wauliwa kwa siku moja, yakaribia kwamba ukifungua vyombo vya habari vya kuletea habari za kifo kuliko za watu kuishi kwa siku moja. Ukimuuliza yule aliouliwa, umeuliwa kwa sababu gani? Atakwambia wala sijui mimi, nimeuliwa tu. Tumesema yatakuja tokea hayo, watu watauawa kweli kweli. Na ndio wakati wetu wa sasa, mara ukifanya hivi umepotezwa, ukisema umefuga ndevu huonekaniwi tena, ushashukiwa mambo mengine. Mara watu kule wameuliwa gurupu, mara huku vijana wapigwa marisasi, yani mambo tele haya. Mtume aliyatabiri kabla na yaendelea na bado yatazidi huko mbele. Nena sehemu nyingine Mtume alikuja kuizungumzia na dini pia. Mtume alisema sataftariqu ummati ama lataftariqanna ummati ala 73 firqa fawahidatun fil janna wa 72 fin nar. Umma wangu mimi utakuja kugawanyika kwa makundi 73. Mtume asema kila kundi, kullu hizbin bima ladaihim farihun, kila kundi la jiona liko sawa. Hawa Ramadhani kesho, hawa mwezi wa kimataifa, hawa hapana wetu huku, mara hawa sijui nini. Watu watagawanyika. Mtume alisema na makundi 72 yataenda motoni, kundi moja ndo litaenda peponi. Wanazuoni wakajaribu kulielezea lipi hili, wakasema wahia sawadul a'zam, ni wale wengi. Na wewe angalia wengi wapi, alafu ndo ujue ndo hao ambao si wengine bali ni ahlu sunna wal jamaa, si wale walioiba jina la ahlu sunna wal jamaa. Hapa kuna vitu viwili tofauti, sharti vieleweke. Neno ahlu sunna wal jamaa ni neno liko karne na karne, kuanzia kwenye kina Imam Shafi huko katika zile karne tatu bora, liko jina laitwa ahlu sunnati wal jamaa, liko jina hili likaendelea kuweko miaka ya 200, miaka ya 300, miaka ya 400. Hawa watu wako. Wanazuoni wasema linapotajwa jina hili la ahlu sunna wal jamaa, falmaksudu bihim, wanaokusudiwa kwa jina hilo, falmaksuduna bihi humul ashaira wal maturidiyya. Ukisikia ahlu sunna wal jamaa ni al ash'ariyya, wafuasi wa Abul Hasan al Ash'ari, na al Maturidiyya, wafuasi wa Abul Mansur al Maturidi. Hawa katika akida, hawa ndio ahlu sunna wal jamaa. Miaka ilienda, wakaja miaka 700 700 hapa, jina likajepwa, likaibiwa. Kuna watu wakazuka hapo miaka hiyo ya 700 wakadai sisi ndo ahlu sunna wal jamaa, kisha wana pesa, hiyo ndo bahati walioipata. Kwa hiyo wanalieneza kwa nguvu ya pesa, mpaka sasa liko bado. Tasikia ahlu sunna, ahlu sunna, mpaka imekuwa maarufu. Mtu akisikia ahlu sunna anachokielewa cha kwanza watu wa ndevu, cha pili watu wa kanzu fupi, cha tatu watu wa kupinga pinga kila kitu. Ndio kitu ambacho mtu ukiona cha kwanza hichi.
Kwa sababu hao ndo walojepa sasa, ndo hao sasa. Baada ya kujepa wakalisambaza kwa nguvu, misikiti Masjidu Sunna, mara hawa ni Ansaru Sunna, mara jamaa, hii sunna mwainusuru, kwani ilikuwa ina nini mpaka nyinyi mwainusuru? Ilikuwa imechezewa kwani? Maanake mnaposema mwainusuru kwamba huku nyuma haijanusuriwa, mwainusuru nyinyi. Hawa ambao hawakuinusuru kina nani? Kina Imam Shafi ndo hawakuinusuru ama kina nani? Ama waliopita huko nyuma walikuwa wameitupatupa, nyinyi ndo mlokuja mkaikamata. Hawa wako mpaka kesho kutwa hawa Ahlus Sunna tuwaita hivyo, lakini si Ahlus Sunna, wameiba jina la Ahlus Sunna. Na ndio ule mu'tamar uliofanyika Shishan katika miaka hivi majuzi, kama sikosei ni mwaka juzi, mwaka 2019, walikusanyika wanazuoni wa nchi zote takriban za ulimwengu, ila wale walioiba hili jina hawakualikwa. Wote wakakubaliana ulama wa ulimwengu mzima kwamba hawa ambao hatukuwaita si Ahlu Sunnati wal Jamaa. La, Ahlu Sunna ni al-Ash'ariyya na al-Maturidiyya ambao ndio sisi, Ash-Shafi'iyuna madhhaban, al-Ash'ariyuna aqidatan, ndio sisi. Katika fiqihi tumfuata al-Imam Shafi'i, lakini katika aqida tumfuata al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari, ambao ndio akida yake, ndio akida aliyokuwa nayo Mtume na masahaba zake salawatullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hapa hii nukta imezidi tu, yani haiko katika maudhui, imeongezeka tu kwa juu. Lakini kwa sababu imeongezeka, tuiseme hawa ndugu zetu waliokuja wakajepa ili jina ndio wanaoitatiza dunia. Hawa asli yao ni Najdi. Ile Najdi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema wakati alipojiliwa na watu wamwombee dua, watu kutoka Sham, watu kutoka kwingine, ya Rasulullah tuombee dua. Mtume akawaombea dua akasema, Allahumma barik lana fi shamina, watu wa Sham wabarikie, Sham ni Syria, wabarikie. Akawaombea. Mwingine yuko hapo wa kutoka Yemen, ya Rasulullah wa fi yamanina, na Yemen. Mtume akasema Allahumma barik lana fi yamanina, Yemen nayo ibariki ya Allah. Akatokeza watatu akasema ya Rasulullah na Najdi, Najdi iko Saudia ni Riyadh, wa fi najdina. Mtume akasema hunalika zalazilu wal fitan, hunalika tatlu'u qarnu shaitan, huko Najdi siwezi kukuombea. Najdi leo yaitwa Riyadh, hili jambo lilijulikana. Ile ilikuwa ikiitwa Najdi wakati huo wakitaka mtume aombee, leo yaitwa nini? Riyadh. Riyadh iko Saudi Arabia. Mtume akasema la, siombi, kwa sababu huko kutatokea mitetemeko na fitna, huko itatokeza pembe ya sheitani. Na ilitokeza kweli. Baada ya miaka 700 alipokuja Ibn Taymiyyah, akaja na akida zake potofu ambazo alizianza yeye, hakuna aliyemtangulia katika akida zile huko nyuma, na haya yana ushahidi zaidi ya 1000. Akaja na akida zake peke yake, wanazuoni wa zama zake wakamkashifu. Mimi nina kitabu nimekiandika cha masala haya ambacho chasomeshwa pale kwetu Markazu Salihin. Waliomkashifu wakamkashifu wanazuoni mbalimbali, mpaka watu wakatoa fatwa ambaye kwamba atakuwa akimnusuru huyu atastahiki kufungwa kama anavyofungwa fungwa yeye. Alifungwa fungwa mpaka akafia jela, zile fitna zikazimika. Lakini kwa bahati mbaya akawa na mwanafunzi wake aitwa Ibnul Qayyim al-Jawziyya, akazishika akaziendeleza, lakini hazikudumu, pia zikafa. Watu wakapumzika, ikawa balaa zimekwisha. Manake ni kupumzika. Mara miaka ya juzi 1200 Kiislamu Hijiria, akaja bwana mpya akaitwa Muhammad ibn Abdul Wahhab. Huyu ndiye ambaye wale wanaoitwa Mawahabi unasibishwa kwake, hawanasibishwi na Muhammad. Yaitwa Muhammad, babake ndo Abdul Wahhab, lakini hawaitwi Muhammadia kwa sababu itachanganyikana Baina ya wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yule pia ni Muhammad, likachukuliwa jina la babake, wakaitwa wafuasi wa Muhammad Abdul Wahhab. Kwa hiyo wakaitwa Alwahabiyun, yani maarufu ambao wako hawa wakaendeleza madhehebu yale, na ndiyo maana haya maneno kila mmoja katika wao yuwayajua kama anavyojijua jina lake, kwamba wao wanalazima na neno salafi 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 salafi, sijui nini salafia jadida, sijui salafia, wana lazima. Ukiwauliza basi salafi nani? Ha, salafi nani? Ibn Taymiyyah, Uthaymin, Ibn Baz, Fauzan, hawa hawa, hakuna wengine. Hawa salafi kina nani? Watu wa jana na juzi. Akitajwa Imam Shafi'i ni katika jambo ambalo limekubaliana na wao, yani Bin Baz na Bin Taymiyyah pia wamelisupport hapo, itabidi Shafi'i atiwe kwa sababu imeendana, lakini ikiwa amekwenda kivingine watatajwa hawa, yule atatupwa, hawa ndo masalafi. Haya mambo yamechanganya Waislamu kwa muda mrefu na bado yaendelea, na yakizungumzwa wenyewe hudhika, lakini ni ukweli, na ukweli si huudhi ama huudhi? Huudhi ukweli, wenyewe hudhika. Waweza ukaambiwa kwa sababu amekosa la kuzungumza, sijakosa na kuzungumza, hata mengine huwa sijui yazungumze wapi, kwa namna ambayo ninayo mingi yashindana katika ulimi wangu kutoka, lakini limekuja hili. Kwa ajili hiyo basi tusiliendeleze sana ili tusitoke katika maudhui yetu. Ukisikia Ahlus Sunna wal Jamaa, jua ni sisi ambao twamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam na kusoma maulidi. Na kwa haya niliyoyasema hapa ni maneno ambayo tuko tayari kuitwa popote na yoyote, na tukaendelea kuyafafanua haya, na yeye akabainikiwa kuwa yeye ndo ambaye ilikuwa hayuko sawa. Ahlus Sunna wal Jamaa ni al-Ashaira wal Maturidiyya. Hawa ndio Ahlus Sunnati wal Jamaa ambao ndio sisi. Tayeb. Mtume asema watagawanyika umma wangu katika makundi 73, 72 atatiwa motoni, moja litaingia peponi. Ni gani? Ni wale ambao ni wengi, as-sawadul a'zam. Na as-sawadul a'zam ni ahlus sunna wal jamaa, ambao ndio hawa Maturidia na Ash'aria, ambao ndio sisi. Sisi ndo ambao tumeshikana na yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja nayo. Sisi ndo ambao tufuata mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yadan biyadin, ni sisi. Sisi ndo ambao twainusuru sunna ya Bwana Mtume, na sunna Mtume imenusuriwa na Ash'aria na Maturidia, ni sisi. Hivi vitabu unavyovisoma Sahih al-Bukhari, Sahih Muslim, hawa wote walikuwa ni Ahlus Sunna wal Jamaa, ndo walioinusuru sunna hao. Lakini kwa ukosefu wa adabu, yule mmoja wao yule ambaye ndiye msahihishaji mkubwa Albani, kwa ukosefu wa adabu akavikosoa vitabu vyote vilionusuru sunna, ili kwa sababu kuna mambo hawayataki wao. Ukipata Ibn Majah utasikia Sahihu Sunan Ibn Majah, Sahihu Sunan Tirmidhi, Sahihu sijui ni sunani gani. Yani vitabu vyote wamevikosoa eti ili ushike kile chao, kwa sababu ukishika hichi kuna hadithi ambazo zaunga mambo yetu, basi kiache, shika hichi. Almuhim ni mambo ambayo baina ya ulama yajulikana, ni mambo ambayo ni marefu, lakini Mwenyezi Mungu atujalie katika hili kundi moja ambalo litaingia peponi inshallah. Katika jumla ya mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyataja, tukimalizia na hayajakuwa haya, lakini lazima tuamini. Mtume amesema, walladhi nafsi biyadihi la taqumu saatu, na apa kwa jina la Mwenyezi Mungu kiyama hakitosimama hatta tukallima sibau linsa, mpaka hawa wanyama waongee na binadamu. Simba ataongea na mtu, chui watakuwa wakiongea na binadamu. Hili halijawa, lakini lazima tuliamini. Kisha Mtume asema wa hatta yukallima rajula adhabatu sautihi, na mtu kile kincha cha kikoto chake kitakuwa kikimzungumzisha. Yani ukishika kama ni kikoto, kama ni fimbo, kama ni mkia wa taa, ile ncha ile itakuwa ya kuzungumzisha wewe. Mtume asema haya atakuwa. Mtume asema washiraku na'lihi, na viatu pia vitakuwa vamzungumzisha mtu.
Mtu itakuwa viatu vyake zile takaso zaongea nayo yule mtu. Bali Mtume akaongeza lingine, wayukhbiruhu fakhidhuhu, na mapaja ya mtu yatamueleza yule mtu bima ahdatha ahluhu ba'dahu, watu wake nyumbani kwake walifanyaje yeye alipotoka. Itakuwa mapaja yasema, ulipotoka mkeo alifanya hivi, wanao walifanya hivi. Mapaja yatakuwa yakiongea. Haya hayajatokea, lakini lazima tuyaamini kwa sababu ni katika jumla ya al-imanu bil ghaib. Mtume, jambo la mwisho tulifunge darasa letu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi nyingine ambayo imepokewa na al-Imamu Ahmad, Mtume asema, imepokewa na al-Imamu Ahmad na Ibn Hibban al-Hakim, asema wala tunqadhanna ura al-islami urwatan urwatan, zitatanguliwa, zitafunguliwa, ndio maana yake kamba za Uislamu, kamba kamba, yani watu watakufungua kamba, watu watauacha Uislamu polepole. Fakullama intaqalat urwatun, kila ikifunguka kamba, tashabbatha nnasu billati taliha, watu huishika ile kamba nyingine ambayo bado haijafunguka, nayo ikifunguka watu washika nyingine haijafunguka, ikifunguka washika nyingine haijafunguka, watu watakuwa wakizishika kamba za Uislamu na kuzifungua na kuzifungua. Mtume asema fa awwaluhunna naqda, nikisema kamba zitafunguliwa ni hizi. Kamba ya kwanza itakayofunguliwa alhukmu, ni hukmu. Yani kitu cha kwanza ambacho Waislamu watakikimbia ni Qur'an. Watakuwa hawako tayari Qur'an iwe katiba yao. Kitu cha kwanza, watu wakitaka kurithiana, akijua sheria ya Mwenyezi Mungu itampa mwanamume mara mbili ya mwanamke, hawaitaki, wataka kwenda kotini nusu kwa nusu. Kitu cha kwanza kitakachokimbiwa, Mtume amesema ni hukumu. Kisha akamalizia wa akhiruhunna as-sala. Kitu cha mwisho ambacho watu watakikimbia ni swala. Itafika mahali watu hawaswali tena, misikiti ni meupe, misikiti yafungwa kufuli, wenye kuswali hakuna. Hizi ndio maana ya kamba za Uislamu, ha? Yani watu wataifungua kamba ya hukumu, ikifunguka watu watakuwa wanashikana na jambo wataliacha, likiachika watakuja hili jambo. La mwisho litakaloachwa ni swala, watu itakuwa hawataki tena kuswali. Ndugu zangu Waislamu, leo tumekusanya mambo mawili katika darasa yetu. Almuakhadha ambayo tumeizungumza, namna Mwenyezi Mungu alivyowapatiliza kwa adhabu waliopita, na hii lazima tuiamini. Na tumechukua kitu cha pili, mambo ambayo Mtume aliyatolea habari kabla yatokee. Baadhi yashatokea, baadhi bado, lakini yote ni lazima tuyaamini, na ndio KUAMINI GHAYB. Insha Allah Taala, mpaka hapa tulipofikia tutakoma. Kama ilivyo maarufu, siku ya Ijumaa hatuna darasa, tutapumzika mpaka siku ya Jumamosi ambayo itakuwa kesho kutwa inshallah. Kwa haya tuliyozungumza, ikiwa ni mazuri ni taufiki ya Mwenyezi Mungu, na ikiwa tumekosea ni sisi wenyewe. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. وعافنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. سبحانك اللهم بحمدك، لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.